Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pilika pilika yangu pale na pale, nikiingia hapa TikTok nikapata jamaa amepost anasema sungura rabbit ni haram. Hewe Muislamu ndugu yangu, kwa maneno nitasoma hapa, kama itakuudhi naomba msamaha, kama itakufurahisha alhamdulillah. Nataka wewe enda ufanye research yako, mimi pia naenda kufanya research yako, alafu tukuja nao pale kwa comment section, alafu tuone hii rabbit ni halal au ni haram, sungura ni halal au ni haram. So sijui yeye anaongea kwa dalili gani ya kusema sungura ni haramu. Sijui anaongea kwa school of thought gani akasema sungura ni haramu. Dalili yake tutajua, lakini umeona hapo imeandikwa nini? Haramu. So ndugu yangu Muislamu, siku hizi kufanya research ni rahisi. Unaweza fanya research na Chrome, Google au unaweza tumia ATG ambayo inakutolea kila kitu. So fanya research yako, research utafanya no research, dalili utaleta nam, tukutane kwa comment section. Mimi siwezi toa hukumu yoyote kusema sungura ni haram au ni halal. Mimi maisha yangu yote nilijua ni halal, lakini naona jamaa anaweka na haram. Sijui anaweka haram kwa sababu sungura anafanana na paka, sijui anaweka haram kwa sababu gani. Lazima tujue reason. Anaweka haramu kwa sababu anafanana na paka, anaweka haramu kwa sababu aje? Lazima tujue. So sungura haram au ni halal? Waislamu, rabbit is halal au ni haram? So tukutane pale kwa comment section part 2.